Dada Recho, yaani ukiniona hapa mimi sijakula hata hapa, hata nikipigwa na upepo naanguka. Nilikula 207 mwisho. Lakini Mungu akanena na Musa akamwambia kwamba nimeyaona mateso ya watu wangu, nimesikia na kilio. Hivyo wataka kuniambia wale watu walikuwa wamlilie Mungu siku ya kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Watakuniambia wakati walikuwa wanateseka walikuwa hawamuiti Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini the more aliendelea kumuita, the more akaendelea kumuita, the more akaendelea kumuita, ile ikatengeneza anga fulani ya kualika uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tujue kwamba Mungu ni roho. Haleluya. Wajua mimi naweza nikaenda kwa dada Recho nikiwa nimeweka shati hivi. Angalieni. Nikiwa nimeweka shati vipi? Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa nimeweka shati hivi alafu mifupa hii ionekane ama nitaikaza itokezee. Alafu nende nimwambie, unajua dada Recho, yaani ukiniona hapa mimi sijakula hata hapa, hata nikipigwa na upepo naanguka. Nilikula 207 mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Dada Recho ataniangalia, ataona mishipa imetoka, ataona mdomo umekauka na labda nimejipaka jivu. Haleluya. Atanihurumia, atanisaidia kwa sababu yeye ni mwanadamu mwenzangu, lakini Mungu ni roho. Haleluya. Roho haishawishiki rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Roho haialikwi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Roho haishawishiki kirahisi.
Kirahisi.
Angalia, Mungu anawaambia Wanaisraeli, nendeni mkauzunguke ukuta wa Yeriko mara 7. Ule ukuta usifikirie eti kalikuwa ni kaukuta kadogo, ilikuwa ni bonga bonga la kuta. Haleluya. Yaani Mungu ni roho, anatakaga bidii. Ndio maana anasema mtafuteni Bwana kwa bidii nanyi mtamuona. Bwana Yesu asifiwe. Unajua leo nimesema nikufundishe jinsi ya kuonekana na Mungu. Sorry. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema leo nikufundishe jinsi ya kupeleka hoja yako mbele za Mungu. Haleluya. Eliya alipokuwa anaomba mvua ishuke, hakuomba mara ngapi? Hakuomba mara moja. Biblia inasema alienda akaomba akiwa anamtuma mtumishi wake aende angalie baharini. Umeona chochote? Sijaona chochote. Akarudi tena akapiga magoti akawa anaendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea tena kuomba, akaendelea kuomba. Ndio mwishowe, Bwana wangu, naona baharini panatokea mkono kama wa mtu. Hilo ni wingu la mvua. Jina la Bwana lipewe sifa. So kuna kitu kinachoitwa persistence. Sema persistence. Persistence. Yaani ule mfumo wa kufanya hilo jambo mara kwa mara ndio huwa kunagusa moyo wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.